About Bongo TV.
Unakumbuka lile sakata la aliyewahi kuwa kocha Dar es Salaam Young Africa pamoja na Dar es Salaam Young Africa yenyewe, anafahamika kama Luc Eymael, ambaye ilikuwa inasemekana kwamba anadai Dar es Salaam Young Africa, na ni kweli alikuwa anadai Dar es Salaam Young Africa. Sasa hapa kuna habari kuhusiana na kocha huyo ambaye inasemekana kuwa mpaka sasa hivi hajalipwa pesa zake zote ambazo anawadai Dar es Salaam Young Africa. Karibu sana, mimi naitwa Dylan. Hizi ni tetesi ambazo zinaendelea kuwepo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata hilo kwamba Yanga endapo atachelewesha kumlipa pesa zake ambazo anawadai, kuna rungu lolote ambalo linaweza kuwakuta kutoka FIFA. Karibu nikwambie ni nini ambacho kinaendelea kupitia kocha huyo ambaye anadai Dar es Salaam Young Africa. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia bonyeza alama nyekundu ili kupata notification zetu sisi ambapo tutaachia habari, itakuwa ni rahisi wewe kujifunza mengi sana. Mabingwa wa Ligi Kuu na Kombe la Azam Sports Federation, hapa nazungumzia Yanga, wanaweza kukumbana na rungu la kufungiwa kusajili madirisha matatu ya usajili pamoja na kuondolewa kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao. Hizi ni tetesi, sio kweli kwamba wamefungiwa. Hapana. Uamuzi huo unaweza kufanywa muda wowote kutokana na Yanga kushindwa kulipa deni la aliyekuwa kocha wa timu hiyo ambaye anafahamika kama Luc Eymael. Luc aliburuza Yanga kwa shirikisho la kimataifa la soka duniani FIFA kwa kosa la kuchelewesha kumlipa madai yake ya miezi michache baada ya kibarua chake kuota nyasi Septemba 2021. Hata hivyo, miamba hiyo ya soka Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki ilikubali kumlipa kocha huyo kwa awamu. Kwa mujibu wa notisi ya malipo ya Eymael, Yanga ilipaswa kumalizana naye ndani ya siku 45 huku kuanza Juni 2009 mwaka huu ikitakiwa kulipa kwa riba asilimia 5 hadi Juni Ijumaa, ambapo ilikuwa siku ya mwisho kumaliza deni la dola 66,000 sawa na shilingi milioni 157 za Kitanzania. Kocha huyo amefunguka kupitia kituo cha habari ambacho kinafahamika kama SABC kuwa asilaumiwe kwa kile ambacho FIFA inaweza kufanya kufuatia Yanga kushindwa kukamilisha walikubaliana kuhusu malipo yake, kwani hadi siku ya mwisho juzi walikuwa wamemlipa nusu ya kiwango. Haya ni maneno ambayo anasema kwa kusema kwamba nimekuwa nikifanya nao mawasiliano, lakini naona wamekuwa kimya kwa kuwa hili swala limefikia kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo tutaona kile ambacho wataamua. Wanaweza pia kuingia kwenye adhabu ya kupokonywa pointi 9 mwaka 2018 au 2017. Ama Amazulu ilikuwa na kesi kama hii, haikulipa, hivyo FIFA ililazimisha kulipa au kushuka daraja kabla ya msimu mpya kuanza. Siku zote hakuna aliye juu ya sheria, alisema kocha huyo Luc Eymael. Sasa hii ni taarifa ambayo mimi nimekufikishia hapa kuhusiana na hilo. Mabingwa Ligi Kuu NBC Premier League pamoja na Azam Sports Federation bwana, inasemekana kwamba hawajamalizana na aliyewahi kuwa kocha wao Luc Eymael ambaye walimfungashia virago na kusemekana kwamba Yanga haikumlipa kocha huyo madai yake kwa muda wa miezi mitatu, hivyo aliwapeleka FIFA na FIFA akaamuru kwamba alipwe pesa hizo ambazo anatakiwa kulipwa. Una kipi cha kuandika? Una kipi cha kucomment hapo? Andika kwenye comment yako. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani.
About Bongo TV.